Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, nizungumze machache ambayo yanaihusu Tanzania na Qur'ani. Kila kitu duniani kinajitangaza, kinajitangaza kwa mambo yake. Leo kama utaiangalia Brazil utakuta kwamba bendera yao wameweka mpaka mpira ndani yake, kwa sababu wametangazika na hilo. Naomba rasmi niwajulishe ulimwengu na Watanzania wenyewe wafahamu kwamba Tanzania hivi sasa moja ya jambo ambalo linaitambulisha ni Qur'ani, ambalo ni kitu ambacho sio kwamba katika nchi nyingine hazipo, na pengine kunaweza kuwa kuna wasomi wazuri zaidi, lakini Tanzania inaanza kutangazika kwa jina la Qur'ani, kwamba nchi ya Qur'ani, kwa sababu haya mashindano ambayo yanafanywa hapa katika nchi yetu ni mashindano ambayo ukitaka uyatafute katika nchi nyingine yote ulimwenguni huyapati. Sisi wengine tunaposafiri kwenda nje huko, basi ukitaja Tanzania, basi kwamba ile nchi ambayo watu hujaza uwanja kwa ajili ya kusoma Qur'ani imekuwa ni kama icon ama tangazo la nchi yetu ya Tanzania. Lakini tangazo hili lina faida nyingi sana, kwa sababu Tanzania inaunganishwa na Qur'ani, Qur'ani ambacho ni kitabu cha Mungu, na Qur'ani inamtangaza Mungu. Basi tukio hilo linaipa nafasi Tanzania iangaliwe zaidi na Mungu. Dhalika man yuadhimu sha'ira Allah fa inna dhalika min taqwa alqulub. Mtu yoyote mwenye kutukuza kitu ambacho kinamtangaza Mungu, hiyo ni katika uchaji na kuonyesha kwamba huyu ni mmiliki, anamilikiwa na Mungu kweli. Kwa Tanzania, kwa kitendo hiki kinatufanya tuangaliwe kwa jicho ambalo nchi nyingine haiwezi kuangaliwa, kwa sababu wao hawana sifa hii ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo chukua nafasi hii na maslahi, Mungu ndio huyo anayeumba mvua, ndio huyo anayeondosha vita, ndio huyo ambaye analeta amani. Nchi yetu ina amani mpaka sasa hivi haijavunjika amani yake, ni kwa sababu ina vitu vingi vya kuilea amani yake. Mojawapo ni hii sifa ya kwamba Tanzania ni nchi ya Qur'an. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote wote kwa ujumla, Waislamu na wasio kwa Waislamu, wapenda amani, wasiache kuja kuangalia hiki kitu ambacho kinatufanya Tanzania tuwe ni wa aina yake tofauti ukilinganisha na wengine. Hiyo siku ya Jumapili tarehe 4 tarehe 5, Jumapili tarehe 5 tujumuike katika uwanja ule, tupate baraka za Mungu. Malaika wa Mungu waiangalie Tanzania imejaza watu.
Uwanja wa Benjamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا.
Benjamin Mkapa, alafu tuone Mungu anatuchukuliaje. Na mimi ninachoamini Mungu ni mwingi wa kulipa, mwingi wa ukarimu, ataibariki nchi yetu na kuizidishia amani na manufaa ambayo inayapata.